Mitano tena.
NBC Mitano tena.
Mitano tena.
Boniface Wambura, mkurugenzi wa habari, sheria na masoko TFF, viongozi na wafanyakazi wenzangu wa benki NBC, wadau, marafiki wa mpira wa miguu Tanzania, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutupatia kibali cha sisi kukutana hapa leo. Nawashukuru pia wageni wetu wote kwa kuungana nasi leo tunapoendelea kuongeza tija kwenye mchezo wetu pendwa wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Nawakaribisha sana benki NBC. Ndugu wageni waalikwa, tunakumbuka mwaka 2021 benki ya NBC tulifanya maamuzi ya kuwekeza katika soka la nyumbani na kuwa wadhamini wakuu wa ligi ya soka Tanzania bara na kupata haki ya kuipa jina, yani kwa maana title sponsorship, yani NBC Premier League. Nishike zote. NBC Premier League. Sisi benki NBC tunajivunia sana kwa maamuzi hayo, kwani kupitia uwekezaji huo tumeshuhudia mafanikio makubwa kwetu kama taasisi, washirika wetu, lakini pamoja na wadau na taifa zima kwa ujumla. Sehemu ya mafanikio ya udhamini wetu ni pamoja na kuongezeko la ajira zaidi ya 7,000 zinazopatikana kupitia soka, kuongeza thamani katika mnyororo wa uchumi, ukuaji wa chapa kwa maana ya brand ya benki yetu ya NBC, pamoja na kuchangia pato la taifa kwa njia mbalimbali ikiwemo utalii tunaopata wapenzi wa soka toka nje, na bila kusahau kuwa sehemu ya kufanikisha ligi yetu ya Tanzania kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika. Ndugu wageni waalikwa, tunakumbuka tena mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa mara nyingine tena Tanzania ilishuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa bilioni 32.6 ikiwa ni makubaliano mapya ya miaka mitano ya udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni kutokana na mafanikio yaliyotokana na makubaliano ya awali kama nilivyoyataja hapo mwanzo. Lakini udhamini huu wa sasa umekuja na vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kuongeza mkataba wa NBC Premier League kwa kipindi cha miaka mitano. Kwa tutakuwa wadhamini kwa kipindi cha miaka mitano tena wa NBC Premier League. Kuanzia msimu wa mwaka 2023 na 24 mpaka msimu wa mwaka 2027 na 28. Kipengele kingine kilichoongezeka ni udhamini wa ligi daraja la kwanza Championship. Kwa nafasi ya kipekee kabisa NBC tumeangazia kwenye kukuza vipaji vya wachezaji wetu nyota wa baadaye, na hivyo basi udhamini wetu umehusisha ligi ya vijana au Club Youth League ambao ni rasmi itatambulika kama NBC Youth League. Kwa maana hicho ni kipengele cha tatu ambacho kimeongezeka kwenye makubaliano yetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo hii tuko hapa kutimiza sehemu ya jukumu letu la kimkataba na udhamini kuzindua chapa mpya ya ligi ya daraja la kwanza Championships na kuipa jina la NBC Championship League, NBC Championship kifupi. Kama sehemu ya uzinduzi mashindano haya ya soka yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo kazi kubwa sisi hapa leo ni kuzindua hiyo chapa itakayokuwa inatumika kwa mdhamini, kwa maana kwamba NBC kwenye hii ligi ya Championship. Ndugu wageni waalikwa, kipekee kabisa ni washukuru shirikisho la soka nchini Tanzania Football Federation TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kuendelea kuonesha imani kwa benki ya NBC kama mshirika namba moja wa maendeleo ya soka nchini. Mwisho, nashukuru wanahabari kwa kuendelea kuhabarisha umma kuhusu maboresho yanayofanyika kwenye maendeleo ya michezo nchini, hasa mpira wa miguu.
Nawashukuruni sana na karibu sana NBC. NBC,
Mitano tena.
NBC
Mitano tena.
mitano tena NBC.
NBC. Mitano tena. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Boniface Wambura. Asante, karibu.
Habari ya asubuhi. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ninayo furaha kusimama mbele yenu kwenye hafla hii kuhusiana na ligi ya NBC ya Championship. Lakini kwanza nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Retail Banking Bwana Elbarick Masuke, lakini vile vile maofisa wengine wa benki ya NBC ambao tunao hapa pamoja na maofisa wengine kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambao ndio waendeshaji wa ligi zetu. TFF tumefarijika sana kwenye ushirikiano pamoja na uwekezaji wa NBC ambao unafanyika kwenye mpira wetu wa miguu. Na hii ni wazi kwamba unakwenda kuboresha mpira wa miguu. Tulianza na ligi kuu ya NBC, lakini kama alivyosema mkurugenzi hapo, mwezi uliopita Tanga tulifanya extension ya contract na tunakwenda mpaka mwaka 2028, na hiyo extension maana yake inaingiza ligi kuu yenyewe ambayo vile vile kunakuwa na ligi ya NBC Championship, lakini tutakuwa kuna NBC Youth League, ile ligi ya under 20, ligi kuu ya under 20. Kwa hiyo sisi tumefarijika na tuseme tu ni mara ya kwanza kwamba TFF tumekuwa na sponsor ambaye anaweza akachukua brandi tatu kwa wakati mmoja. Haya kwetu ni mafanikio, lakini ni mafanikio kwa wadau wa mpira wa miguu wa Tanzania. Jambo la pili ni kwamba sisi tunawahakikishia NBC kwamba imani ambayo wameonyesha kwetu, sisi tuko nao kuhakikisha kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa weledi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile haki ambazo tumewapa NBC au tumewauzia NBC tutazilinda kwa mujibu wa mikataba ambayo tumesaini. Kwa nini tunasisitiza hilo? Ni kwamba tunao wajibu wa kutafuta wawekezaji wengi zaidi kwenye mpira wa miguu. Lakini jambo la tatu ni kwamba wapo wanaoshuhudia kwamba juzi na jana tulikuwa tuna semina kwa ajili ya maofisa habari wa klabu za ligi kuu ya NBC na ligi ya Championship ya NBC. Lengo ni kupitishana katika uendeshaji, kwamba klabu zinao wajibu wa kujua nafasi ya wadhamini ndani ya mashindano ambayo wanacheza. Tunajua kwamba wao ndio wanatengeneza timu, lakini wao ndio wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo wanajishirikisha na ligi kutokana na kwamba wao ni timu na wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo tunatarajia this time around ushindani kwenye ligi ya Championship ya NBC utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu uwezeshaji huo ambao umeletwa kwenye ligi. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba huo ushindani unakuwa na fair play inatawala. Hivi karibuni hapo tutatangaza official broadcaster kwa ajili ya NBC Championship League. Haya yote ni kuonyesha kwamba TFF chini ya Rais Wallace Karia tupo kwa ajili ya kuregulate na kuendesha mpira wa miguu na tumejikita kwenye weledi. Kwa hiyo wale wote ambao wanashirikiana na sisi ni lazima wazingatie hilo kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa ajili ya taratibu, tunazo kanuni, tunazo katiba. Kwa hiyo wana wajibu wa kuheshimu hivyo ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaendelea kujitokeza kwenye mpira wa miguu. Basi mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana NBC, lakini waandishi wa habari ambao tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega katika kutangaza na kuendeleza mpira wa miguu. Asante sana.
Asante. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Boniface Wambura, mkurugenzi toka TFF. Wapendwa watazamaji, tunaendelea bado, tuna tukio lingine kubwa kabisa ambalo linafuata baada ya kupata remarks kutoka kwa mkurugenzi wa NBC wa retail ambaye ni Elbarick Masuke, kufuatiwa na Boniface Wambura, mkurugenzi pia kutoka TFF. Naomba niwakumbushe tena, tuko moja kwa moja TV3, lakini tuko moja kwa moja Azam pia, pamoja na kwenye social media za NBC. Kwa wale ambao mnatufuatilia, tutakuwa na session ya maswali hapo baadaye kutoka kwa waandishi wa habari walioko hapa, na yale atakaoulizwa kwenye mitandao basi ataweza kujibiwa pia huko moja kwa moja. Wakati huu ambao tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo ni ya muhimu kabisa, naomba niwakumbushe Championship neema imeenda, NBC imefanya yake tena. Utakumbuka hii ligi ilikuwa inaitwa majina mengi sana huko, lakini na kuna wengine walishuka mwaka jana wakizania kwamba pesa zimewakimbia, lakini bahati nzuri zimewafuata tena. Kwa hiyo ile timu yangu iliyoshuka kule mkoani kwangu tumekutana nayo tena huko Championship. Wakati huo ligi ilikuwa inaitwa si Kandahari, si inaitwa Chechnia, si majina yote magumu magumu, ulikuwa kama uwanja wa vita, lakini pesa ikija basi inaenda kusafisha hali ya hewa. Haya ndio mambo ya NBC yanayoendelea hapa. Makao makuu kabisa ni pembezoni mwa bahari ya Hindi tulipo, na ilipo bahari ya Hindi ni umbali wa kurusha jiwe, ukirusha linaishia kwenye maji, twiga anaendelea kuupiga mwingi hapa mjini. Basi wakati huu tunakwenda kuna logo yetu kubwa kabisa ambayo ndio itakayoendesha ligi ya Championship na itakuwa na jina zuri kabisa, mmesikia likitamkwa NBC Championship League. Kwa kutakuwa kuna NBC Premier League, lakini kutakuwa na NBC Championship League, na mwakani tuna ligi nyingine inakuja. Nimesema Twiga atapiga hat-trick. Sasa hivi ameshafunga goli la pili, ndio tunaliendea hapa. Kwa hiyo sasa hivi niwakaribishe Mheshimiwa Elbarick Masuke Ogwa, naomba upande hapa jukwani. Tunaenda kwenye lile tukio muhimu kabisa ukiongozana na Mheshimiwa Boniface Wambura pia naomba pia aweze kuja hapa juu kabisa, kama nitapata representation tena ya watu wengine ambao niombe tukae upande wa kushoto wa kulia na kulia mwa hii mambo hii hapa. Okay, asante, unaweza kunisaidia kwenye hilo tukio. Sasa hizi mic siwezi kuzihandle zote kama zilivyo, labda kama nitapewa cup nitaweza kuzibeba, lakini niombe wale wanaweza kuvolunteer. Mimi asante sana Saidi, naomba msaada wako kwa moja, tutoe hii podium hapa. Kama naweza kupata uwakilishi wengine ambao wanaweza kujitolea kuja hapa, nahitaji wawakilishi wachache, kama naweza nikapata kutoka hapa representation, ongezeka watu wengine wawili. Ladies, kama Sabina kama Sungura yuko hapa, mwenyeji wetu anaweza akapanda pia hapa juu, na wengine pia anaweza kaja kama balance gender ili kwende vizuri, shiko chini ya chiko. Haya, asante, naomba nipate mwakilishi mwingine ladies. Asante, naomba mmoja pale na upande wa pili kule. Yes. Asante. Naona Brenda hapo yuko tayari kabisa. Asante. Naomba mmoja waelekee upande kule tuweze kubalance mizani. Hizi ni hesabu za milingani. Tuelekee pale. Asante sana. Ukiwa nyuma hapo basi itakuwa changamoto. Hakikisha tuko upande na upande. Asante sana. Basi wapendwa watazamaji, popote mnapotufuatilia, waandishi wa habari tuliokuwa hapa na wageni waalikwa tuliokuwa hapa makao makuu ya NBC. Tukio linalofuata sasa hivi ni kwenda kwa veil hiyo logo, na nitatoa maelekezo utakavyoifanya. Hii maneno inazunguka hii, kwa hiyo tuseme clockwise, yani mwelekeo wa saa. Mwelekeo wa saa ni huku, kwa hiyo itakuwa inazunguka inaenda huku. Nitaomba hiyo itafanywa na Mheshimiwa Boniface Wambura pamoja na Elbarick Masuke, ndio atakaozungusha hapa. Wengine nimewacheki, nimeona misuli yao mikubwa, tusije tukajikuta tumefanya tukio hapa. Basi wametoka gym jana hawa. Naomba tusogee tushike hiyo taratibu. At a count of 3 tutakuwa tunaizungusha taratibu, alafu tutakwenda kuona logo yetu mpya ya championship ambayo NBC. Yes, 3, yes, 2, 1. Makofi tafadhali. Asante sana. Tukio hili la moja kwa moja kabisa kutoka makao makuu ya NBC, tukiwa tunazindua logo yetu nzuri kabisa Championship League ambayo ilikuwa inajulikana kama daraja la kwanza. Asante, asante sana. Mambo ya teknolojia na mitambo haya. Hiyo ndio logo yetu rasmi. Asante sana kwa ajili ya uzinduzi huu, na wengine wakitizama wanajaribu kuweka mkanganyiko na ile iliyopita. Hapo baadaye tutakuwa na changamoto ya maswali kuona ni kipi cha tofauti kutoka logo hii hapa na ile nyingine ya Premier League na hii hapa ya Championship. Kwa hiyo baada ya kufanya haya hapa, naomba matukio ya picha sasa, waandishi wa habari tupate picha na kuona jinsi ambavyo logo yetu imekaa. Wakati huo nimuombe David Lemont sogea upande wa huku wa stage hii hapa. Asante. Tusogee mbele kidogo. Asante. Tupate picha. Tunaweza tukapata pia, mniambie waandishi wa habari kama mnapata picha nzuri. Na watu wengine wachache mnaruhusiwa kuongezeka pia kupata picha. Hii hapa. Matukio haya si mengi sana, kwa hiyo naomba niwaombe. Yes, asante. Naomba mje hapa mpate picha hii hapa. Yes. Tuje tusiondoke tulioko hapa. Tuje tupate watu wengine wanaotaka kupata picha nzuri na logo hii kubwa kabisa ya Twiga ambaye ameingia mjini, funga goli lake la pili, anajiandaa kwa ajili ya hat-trick kwenye Youth League mwakani. Niwakumbushe tu wale ambao wamependa kile ambacho NBC inafanya, mnaruhusiwa kuiga. Kuna ligi nyingi zinaendelea huko, zingine ziko mchangani, zingine ziko kwenye maji, zingine ziko wapi. Mnaruhusiwa pia kusogea huko na kuweka udhamini wenu mkubwa kabisa. Tujipange tu vizuri na hakikisha una smile. Alafu tunaenda kupata ile tukio la mitano tena. Ndio itakuwa tukio linalofuata kwenye hii hapa. Sasa tatamka yale maneno yangu alafu tutanyosha mkono wote wa kulia, tutasema mitano tena. Asante. NBC Premier League mitano tena. NBC Premier League. Mkono wa kulia kuna mmoja alifanya ule wa kushoto. Nafuatilia kwa karibu, narudia. Kwa hiyo another take. Haya, NBC Premier League, NBC Championship League. Hizo ndo kazi za Twiga. Waandishi wa habari mtanihakikishia kama mmepata matukio ambayo yamekaa sawa sawa. Asante sana. Mwana waandishi wa habari wengi tunaowafahamu kwa sura, wengine kwa majina. Kwa upendeleo nitajitamka mimi mwenyewe. Asante. Baada ya hapa nafikiri tutakuwa na nafasi ya maswali. Niwaombe tunaweza kurejea kwenye maeneo yetu. Asante sana pia watazamaji ambao mlikuwa mkitufuatilia moja kwa moja. Mliokuwa mkitufuatilia moja kwa moja kupitia vyombo vya habari na mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Azam TV, TV3 pamoja na
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.